Jana kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga baada ya kutia saini mkataba wa maelewano imeibua maswali kama itadumu ikilinganishwa na handshake ya Odinga na marais wastaafu. Kando na handshake yake na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambayo ililemewa na mradi wa BBI na uchaguzi mkuu kama wa mwaka 2022, handshake za Odinga na marais Daniel Moi na Mwai Kibaki ilikumbwa na misukosuko ya kisiasa. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Handisheki ya nne ya kiongozi wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto baada ya kutia saini mkataba wa maelewano umemtupia mwanga Odinga iwapo atasimama na Rais Ruto hadi uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, huku maswali yakiendelea kuibuka kuhusu nia halisi ya mkataba huo.
Can two grown-up men holding such a high office in the land, leading such a major political formations, one of them being the president, can they sit to have an MOU on abductions? It's something they are supposed to stop immediately. You cannot sit to have an MOU about abductions. Yeah. So they are not serious. And that's why you can see it did not go to the stage of cooperation, of merger. They stopped a few meters before there. So this is just to buy time, to read the mood, to test the waters before they do what they finally intend to do, which is actually work together in a serious merger or cooperation.
Kinyume na handisheki za hapo awali ambazo zilikuwa na msukumo wa juu kutoka kwa Wakenya, mkataba wa Ruto na Odinga unakabiliwa na changamoto za serikali ya Rais Ruto kupoteza umaarufu miongoni mwa Wakenya kutokana na sera ambazo Wakenya wanahisi zinawakandamiza.
The opposition against this cooperation with Ruto, even the dangers inherent in this cooperation, if he has ignored all that or considered all that and gone ahead to work with Ruto, it means he will stay. The only other way would be if the pressure from the public becomes unbearable.
Vijana musilale.
Na kama wahenga walivyosema, dalili ya mvua ni mawingu, shinikizo la kuhusisha vijana kwenye mkataba huo ambao umepea masuala ya vijana kipaumbele kutokana na maandamano ya vijana mwezi Juni mwaka jana, vijana kutoka vyama vya ODM, UDA na Tujibebe wanataka kuhusishwa kwenye mkataba huo na kushauriana na wenzao nchini, huku wakitishia kuandamana iwapo hawatasikilizwa.
Parliament, the streets, and political parties. These are our battlegrounds. We refuse to be shut out. We refuse to be used as campaign fuel, only to be discarded when the elections are over.
And we'll ensure that all the interests ambapo tuliona from the broad-based government, from the 10-point agenda, hiyo mambo ya youth will be the ones spearheading that program. And we want all the leaders in this country who are in the spirit of the broad-based government, give us an opportunity as the youth of this country so that we can work together.
Washirika wa Odinga hata hivyo wametetea mkataba huo na kusema kuwa utachenga historia na kusema kuwa ni wakati wa Odinga kurudisha mkono, huku madai chungu nzima ikianza kutoka ngome ya Odinga katika eneo la Bondo, kaunti ya Siaya.
President William Ruto voted for Raila in 2007. President William Ruto voted for Raila in AUC Addis Ababa. The only person who has not voted for Ruto is Raila Amolo Odinga. With this MOU, I'm sure our president candidate in 2027 is William Samoei Ruto.
Je, Ruto na Odinga watakosoa historia na kudumisha handisheki? Apollo Kamau, TV47.